Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Khamis Mbeto Khamis si jina geni katika medani ya siasa hapa nchini, hata kwa wageni wanaoingia nchini na wasiofuatilia sana siasa. Jina la Mbeto si jina geni kwa wao, kwani ni rahisi kulisikia redioni na runingani au kulisoma mitandaoni na magazetini. Huyu ni katibu wa kamati maalumu ya Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM, idara ya itikadi na uenezi Zanzibar. Nafasi hii aliteuliwa na Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, akiwa na rekodi ya kuteuliwa kufanya kazi katika wizara nyingi. Chama anakijua vizuri. Khamis Mbeto Khamis alizaliwa mwaka 1977 katika wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, na akaanza elimu yake ya msingi katika skuli ya Kisiwandui mwaka 1983. Wazee wake ambao kitaaluma walikuwa watumishi wa serikali, hivyo walikuwa wakihamishwa Unguja kwenda Pemba na Pemba kwenda Unguja. Kwa hivyo alisoma skuli tofauti, ambapo sekondari akasoma Pemba Mtaani, lakini akamalizia sekondari yake katika skuli ya Tumekuja na akasoma taasisi ya Kiswahili. Baada ya kuhitimu sekondari, Mbeto alijiunga na chuo kwenda kusoma IGP, mambo ya manunuzi. Alisoma masomo mbalimbali. Wakati anasoma mwaka 1994, vuguvugu la vyama vingi likaanza. Wakati wa Dr. Salmin Amour, vuguvugu la Maskani, yeye alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi Zanzibar, eneo la Miembeni inaitwa Sokita Masika. Katika medani ya siasa, Khamis Mbeto alianza kufahamika na wengi hapa nchini baada ya kuwa katibu wa vijana kipindi hicho zamani kabisa. Wazazi wake Khamis Mbeto walikuwa ni mabalozi na waanzilishi wa ASP na CCM. Alijiendeleza na masomo yake huku akifanya kazi za babake za ubalozi. Akaanza kuwa balozi wa China kwa miaka 15. Baada ya hapo akawa mjumbe wa halmashauri ya tawi, tena akawa mjumbe wa halmashauri ya kata, baadaye akawa mjumbe wa halmashauri ya jimbo, wilaya na mkoa, na mwishowe kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Nafasi hii alipata katika vipindi viwili, ambapo kipindi chake cha mwanzo alibahatika kupata mafunzo maalumu ya kwenda China kwenda kusoma masuala ya siasa, uongozi na itikadi na mambo mbalimbali. Lakini pia alipata nafasi ya kwenda Afrika Kusini kwenye mwaliko wa chama cha ANC kwenda kupata mafunzo mbalimbali ya kichama. Kwa hivyo chama anakijua vizuri na ameanza nacho mbali sana, lakini pia amewahi kufanya kazi mbalimbali za serikali. Aliteuliwa kuwa kamishna wa bodi ya utalii, ambapo hapo sasa ndipo fursa za kutembea nchi nyingi tu duniani ilipatikana. Kila baada ya miaka 5 wananchi wanacheza karata kuwatambulisha viongozi wao. Basi hapo aligombea tena ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Alitambulishwa kwenye uwanja wa siasa mjumbe mpya ambaye pia alikuwa kijana, huku akianza kujipatia umaarufu ndani ya serikali kutokana na uwezo wake wa kujenga hoja zilizojaa utafiti na ushawishi ndani yake kuhusu masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Kutokana na kuijua vizuri serikali yake pamoja na kufanya mikutano mengi ya kutatua kero za wananchi kisiasa, sambamba na utamaduni wake wa kutembelea wananchi mmoja mmoja katika makazi yao ili kuwasikiliza na kumwombea kura Rais Mwinyi, aligeuka kuwa kipenzi cha wananchi wengi ndani ya muda mfupi. Nyota ya Khamis Mbeto ilianza kung'ara zaidi serikalini baada ya rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Mwinyi kumteua kuwa katika idara ya itikadi na uenezi Zanzibar. Mbeto alionekana kafanya jambo la ajabu kushiriki kwenye mkutano wa chama cha upinzani ambacho ni chama cha ACT Wazalendo, ambacho pia ni chama cha ushirika kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na alivalia sare za Chama cha Mapinduzi. ACT walikuwa wanazindua brand promise yao pale hoteli ya Verde.
Tutoke kule na siasa za chuki. Bado miongoni mwetu viongozi wa vyama vya siasa kunayo ile element ya chuki, kwa sababu ukiangalia historia zetu sote sisi ni ndugu, tunakutana pahala moja ama pengine. Sasa ndani ya CCM kwamba tunaamini kwamba maridhiano ndio jambo pekee ambalo linaweza kuwasaidia Tanzania na Wazanzibari kwa jumla. Sisi tulipata mwaliko kama chama cha siasa kama walivyovialika vyama vingine, lakini wewe unajua kwa CCM kuhudhuria kwenye forum kama ile inakuwa ni ngumu. Mimi nikajitolea, nikaambia wakubwa zangu, bwana, mimi nitaenda kukiwakilisha chama.
Uzoefu wa Khamis Mbeto wa kitaaluma na kufanya kazi katika nyadhifa mbalimbali ya maendeleo ya kitaifa nchini ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa yakimbeba katika utekelezaji wake wa majukumu yake katika idara ya itikadi na uenezi. Wakati akitoa tathmini na uchambuzi wa fursa na mafanikio ya Tanzania kimataifa, amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan
Watanzania wafahamu kwamba ubora wa Rais Samia hachagui wapi. Kwanza mwanamke, pili Muislamu, kaenda kuwazungumzia Wakatoliki wasiopungua milioni 15 ili kuhakikisha huduma zao zinapatikana, zinaendelea na zinakuwa bora zaidi na zinakuwa na tija kubwa sana. Na kwa kweli Papa alifurahi sana na ameahidi ataongeza ziada. Sasa manake ni nini? Kwa mujibu wa mazungumzo baina ya Rais Samia na mkuu wa kanisa Katoliki Papa Paulo, kwamba Tanzania sasa inakwenda kuwa ndo nchi ya kwanza itakokuwa na miradi mingi ya Katoliki Afrika Mashariki, ambapo miradi yenyewe sio makanisa tu, ni miradi ambayo itakuwa ya maendeleo, kwa maana mahospitali, maskuli, mahoteli, viwanda vitakuwa vinamilikiwa na kanisa Katoliki.
kwa juhudi zake za kuimarisha diplomasia inayoongeza fursa za kiuchumi zinazoleta tija na mafanikio kwa pande zote za Muungano. Ameendelea kuipaisha Tanzania kiuchumi ili ifike katika kilele cha maendeleo endelevu sambamba na kupata hadhi ya nchi iliyoendelea kiuchumi barani Afrika. Mbeto alisema Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar kinapongeza kwa dhati juhudi, maarifa, ubunifu na uchapakazi wa Rais Dr. Samia, na kwamba utendaji huo uliotukuka ndio kibali cha wananchi kumpa ridhaa ya kushinda kwa kishindo uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kwa kuwa Khamis Mbeto ni kijana mwenye uwezo mkubwa wa ushawishi. Aliwasihi wananchi bila kujali tofauti za kisiasa, kidini na kikabila kumuunga mkono kwa kila hatua anayopiga katika kutafuta fursa mbalimbali kupitia ziara, makongamano na mikutano ya kimataifa. Katibu huyo mwenezi alisema kupitia ziara zake amekuwa akitangaza fursa za utalii kupitia dhana za Royal Tour na uchumi wa buluu zinazofafanua kwa kina rasilimali zilizopo nchini zikiwemo mbuga za wanyama, bahari, mito, maziwa, vivutio vya mambo ya kale, ili raia wa kigeni waje kwa wingi nchini kwa ajili ya uwekezaji na utalii. Alisema bajeti kuu ya Tanzania kwa mara ya kwanza imefikia kiasi cha zaidi ya trilioni 41, ambapo asilimia 35 imewekezwa katika miradi ya maendeleo. Mbeto akizungumzia ziara ya Rais Samia makao makuu ya dhehebu la dini ya Kikristo Vatican, amesema imejenga mahusiano makubwa na kudhihirisha kuwa kiongozi huyo hana ubaguzi, anajali imani za dini za wananchi wote. Pia ziara nyingine ya nchini Norway imeendelea kufungua fursa mpya za kiuchumi zikiwemo uwekezaji katika sekta ya uvuvi pamoja na kuingia mikataba ya kushirikiana katika teknolojia ya masuala ya gesi na mafuta nchini. Mafanikio hayo yanatokana na utekelezaji wa makubaliano na wananchi kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 mpaka mwaka 2025, ibara ya 132 mabano A mpaka mabano A imeelekeza katika kipindi cha miaka 5 ijayo CCM itahakikisha kuwa mahusiano ya nchi kikanda na kimataifa yanaendelea kuimarishwa. Lengo kuu ni kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuimarisha amani, uhuru na maslahi ya taifa katika nyanja za kitaifa. Katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto Hamisi, amesema Chama cha Mapinduzi Zanzibar kitaendelea kuthamini mchango wa wazee kutokana na kujitolea muhanga kwa ajili ya kuikomboa nchi, akikabidhi sadaka ya fedha taslim kwa wazee wa Baraza la Wazee wa Chama cha Mapinduzi Ofisi Kuu CCM Zanzibar. Amesema kitendo cha wazee kujitolea kwa ajili ya kufanya mapinduzi ya mwaka 1964 ni kikubwa na kitaendelea kukumbukwa na kuthaminiwa siku hadi siku. Amesema historia inaonyesha kuwa mchango wa wazee katika nchi hii hautasahaulika kutokana na maendeleo makubwa walioyaanzisha. Hivyo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwaenzi wazee na kuchota hekima na busara zao ili nchi izidi kupiga hatua zaidi kimaendeleo. Baada ya kuwepo kwa tetesi za maandalizi ya kufukuzwa kwa kiongozi Mazrui kwa madai ya kutoridhishwa na kauli yake aliyoitoa hivi karibuni ya kumpongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa ya kuimarisha sekta ya afya Zanzibar wakati wa uzinduzi wa nyumba za wafanyakazi wa hospitali ya Abdalla Mzee mkoa wa Kusini Pemba, katibu huyo amesema amepokea taarifa kutoka katika chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya ACT Wazalendo kuwa baadhi ya viongozi wa kamati kuu ya chama hicho wamekaa kikao cha siri kujadili kwa kina tuhuma zinazomkabili naibu katibu mkuu huyo Nassoro Mazrui, na idadi kubwa ya wajumbe hao walipendekeza afukuzwe kwani kauli zake zinapigia kampeni CCM na kuwatosa kisiasa ACT Wazalendo. Mbeto alisema Chama cha Mapinduzi ni mwalimu na kinara wa demokrasia nchini, hivyo kipo tayari muda wowote kuwapokea viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani wanaokiri kwa vitendo na kuunga mkono kazi nzuri ya kuwaletea maendeleo wananchi bila ubaguzi wa kisiasa. Katika maelezo yake, katibu huyo wa itikadi na uenezi Mbeto alisema kitendo cha kiongozi huyo Nassoro Mazrui kutamka hadharani kuwa kura ni siri, hivyo wananchi wana uhuru wa kuchagua chama kinacholeta maendeleo mbele ya Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, imekuwa ni pigo na majanga kwa ACT Wazalendo kutokana na sera zao za kubeza, kupotosha na kukosoa na kutengeneza propaganda chafu dhidi ya CCM na serikali zake. Mbeto Hamisi Mbeto anaendelea kung'ara kwa kazi zake. Idara hii inaendelea kung'ara kiutendaji. Hivi majuzi tu alifanya mkutano na wasanii ambapo alisema Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuwapa ushirikiano tena wa 100% wasanii watakaoandaa kazi zao za sanaa kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwa kazi zinazofanywa na serikali zote mbili za Chama cha Mapinduzi, ikiwemo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Fursa hii ni waombeni wasanii, tuichangamkieni. Waingereza wana msemo, wanasema past is dead, kitendo kilichopita kimekufa. Tuangalie sasa hivi way forward, tunatoka hapa tunaenda mbele vipi? Ofisi yangu muda wote wasanii karibuni, na hapa wengine mashahidi wanakuja na pokea kwa bashasha, tunasaidiana kweli si kweli? Na mimi ni kwa idini tu, nikiwepo pale ofisi kuu, nikiwa kama mkuu wa idara hii, nitahakikisha wasanii mnabadilika na kazi yenu inathaminika na inaleta mrejesho positive.
Amezungumza vizuri sana kuhusiana na umuhimu wa maridhiano, kuondokana na siasa chuki na namna CCM wanavyoitumia upinzani kama kioo. Tayari mkataba upo, ilani ya Chama cha Mapinduzi, yale Walioyasema ACT Wazalendo yapo yote, yamo kwenye ilani ya CCM, na ndio maana unaona CCM inajenga mabarabara, inajenga skuli za ghorofa nchi nzima, inajenga vituo vya afya, inatoa maboti ya kisasa, inafanya mambo mengi kabisa, kwa sababu ndio mkataba baina ya sisi na wananchi unavyotaka. Katika siasa, Mbeto amekazia swala la kushindana kwa hoja. Mwisho wa siku, matokeo yanayotoka yanamnufaisha Mtanzania, akiamini kuwa CCM wanaweza kufanya siasa za kistaarabu bila kuwatukana watu na bila kuwavunjia watu heshima. Hamisi Mbeto Hamisi, silaha yake kubwa ni utulivu na umakini katika kufanya maamuzi, lakini pia kutatua changamoto kwa kutumia mikakati ya muda mfupi na ya muda mrefu. Ubunifu, utafiti, uweledi na uadilifu ni sifa nyingine inayotajwa sana kwa Hamisi Mbeto. Pengine ndio maana si ajabu kuona anaweza kuaminika kuhudumu katika sekta mbalimbali zinazobeba sura pana ya kitaifa baada ya mbilinge mbilinge za mavumbi, machozi na jasho. Mbeto akiwa yupo katika idara hii, taifa zima linamkodolea macho kodo ili kujionea kama atafanikiwa kutatua vitendawili mbalimbali vya kiuongozi vinavyosonga idara ya itikadi na uenezi. Moja ya changamoto anazokumbana nazo ni swala la kura ya mapema, huku viongozi wakubwa tena wa vyama mbalimbali wakizua taharuki ili isiwepo kabisa.
Taarifa kwa vyombo vya habari. Mbeto hana haki ya kutupangia njia ya kutumia kupinga sheria mbovu nchini. Pili, ipo hoja ngumbaru inayotolewa na viongozi wa CCM wa kura ya mapema ipo kisheria na hatuna haja ya kuipinga. Huu ni ulaghai wa kisiasa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Napenda nimkumbushe ndugu Mbeto na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, labda kwa umri wake anaweza asilijue hili. Hata ubaguzi wa rangi kule Afrika Kusini, apartheid, ulikuwepo kwa mujibu wa sheria, lakini dunia nzima ilisimama kuwapinga makaburu, na kwa Tanzania mapambano ya kupinga ubaguzi wa rangi yaliongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa kura ya mapema haina tofauti kabisa na sheria ya ubaguzi wa rangi.
Ndio ikasema kutakuwa na kura ya mapema, si kura ya siku mbili bwana Fantastic.
Yeah.
Kutakuwa na kura ya mapema na ikaelezwa sababu zake ni nini.
Okay.
Niliwahi kuzieleza hapa. Imekuja kura hii ikiwemo ushauri wa International Observers, lakini akiwemo waziri wa biashara sasa hivi nao clips yake alipokuwa anahojiwa kuchangia swala la kura mapema.
Mm.
Ilikuja kwa sababu gani? Ni utata. Ili kuondosha utata huu vipi? Tuseme hivi basi, ikapendekezwa kwamba wale maofisa wa tume na watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, unajua siku ile inakuwa usalama, ili kuweka usalama nchi nzima, kuhakikisha kila mwananchi anapata fursa kutoka alipo anafika kuja kupiga kura.
Mm.
Maanake tusikatae, Zanzibar siasa zetu ngumu sana, kunakuwa na vikundi vinaandaliwa huko mitaani kuwatisha watu wasije wakapige kura.
Mm. Mno.
Tukasema hivi vyombo ili vitekeleze majukumu yake kwa siku ile, basi wapige kura mapema pamoja na maofisa wa tume, na sheria ikasema wazi, na makundi mengine yote tume itakayoona inafaa.
Bila shaka umepata taarifa na maarifa kupitia makala hii kuhusu Khamis Mbeto Khamis.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.